Walqatlu alamdu, na kuua kwa makusudi, aludwanu, kwa uadui. Kuua kwa makusudi, kwa uadui, vitu vitatu. Kwanza kuua, alafu pili makusudi, alafu iwe ni uadui. Manake mtu anaweza kuua si kwa makusudi, huyo ana sheria nyingine, na anaweza kuua kwa makusudi lakini si kwa uadui, huyo ana sheria nyingine. Ngoja nitoe mifano, tabu sana kuyafahamu haya. Anaweza kuua si kwa makusudi, sio kaua kwa bahati mbaya. Alikuwa anawinda mnyama porini, na hiyo kesi nakwambia nimetokea, imo kwenye vitabu vya sheria. Kuna mtu kamlenga mnyama anamwinda, halafu kuna wale watu wengine wanawinda wanyama kwa kufukuza. Zamani walikuwepo Wasandawi wale jamaa zako wewe unawajua vizuri sana. Wako watu wa mabushmen, watu wanaoishi kwenye mapori na majango, anawinda kwa kufukuza, kama unapomfukuza kuku vile unataka kumkamata. Anakwenda mbio hivi, ana rungu. Wanafukuzana, alafu anampiga rungu, ndo anamwinda. Sasa huyu anawinda kwa bunduki, yule anawinda kwa rungu. Lakini wote wanawinda mnyama huyu mmoja, na hakuna aliyemuona mwenziwe. Yule mwenye bunduki hajamuona yule anayefukuza kwenye mwenye rungu, na mwenye rungu hajamuona anayewinda kwa bunduki. Yule mwenye rungu kamsogelea, anataka kupiga, mwenye bunduki kafyatua, akampiga mtu badala kumpiga yule paa. Yule mwenye rungu akapigwa risasi. Je, hapa huyu ameua kwa makusudi au kaua kwa bahati mbaya? Kwa bahati mbaya. Hiyo sio mada, hiyo ni manslaughter kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo ina maana ikifanyika uchunguzi ikabainika kweli kwamba huyu alipiga risasi kwa kumkusudia paa, yule mtu akapita katikati akamuua, anakuwa kaua kwa bahati mbaya. Zipo kesi hizo. Sasa kwa hivyo kuna kuua sio kwa kukusudia. Halafu kuna kuua kwa kukusudia lakini si kwa uadui. Nako ni kupi? Ni huku kwamba mtu kaua halafu akahukumiwa mahakamani na yeye auliwe kwa kunyongwa au kupigwa risasi. Hapo akapelekwa gerezani, kuna mtu maalum kazi yake kutekeleza hivyo. Yeye si anaua kwa makusudi yule? Yeye anaua kwa makusudi, kwani anaua kwa bahati mbaya yule? Anaua kwa makusudi yule aliyepewa kazi ile, lakini makusudi yale si kwa kufanya uadui, kwa kuitekeleza sheria. Kwa hivyo naye kaua huyo, lakini si kwa uadui, kwa kutekeleza nini? Sheria. Kwa hivyo ukaenda ndani humo kuna mifano kadha kadha. Nimetoa hii kwa ajili ya kufundisha tu kwamba kuna anayeua kwa bahati mbaya, alafu kuna anayeua kwa kusudi lakini si kwa uadui, alafu kuna ile anayeua kwa makusudi na kwa uadui, kama jambazi, kama mtu mwingine yote kwenye ugomvi anamuua mwenzake kwa makusudi na kwa uadui. Tumefahamiana? Haya. Kwa hivyo sababuhu munasibun, sababu yake inalingana liujubi alqisasi, ya kupasa kulipizwa kisasi naye kuuliwa, kwa sababu ameua kwa makusudi na kwa uadui, na yeye atauliwa kwa makusudi si kwa uadui, kwa kutekeleza sheria. Yeye aliua kwa makusudi kwa uadui, lakini atakapokuja kuuliwa atauliwa kwa makusudi si kwa uadui, kwa kutekeleza nini? Sheria. Na kutekeleza sheria si uadui. Kwa hivyo yeye kaua kwa uadui, lakini kauliwa kwa sheria. Sheria hizo. Li'annahu yamna'u al-i'tidaa 'ala al-hayati, na kwa sababu jambo hili linazuia kufanya uadui juu ya uhai, kwamba watu wakijua kuwa nikiua kwa makusudi kwa uadui, nikikamatwa na mimi nitauliwa kwa makusudi kwa mujibu wa sheria, atarudi nyuma aseme kumbe nikipoteza roho ya mwenzangu na yangu itafanyaje? Itapotea. Mpaka anayeamua kuja kuua tena anakuwa potelea mbali, mimi naua na mimi nikauliwe. Huyo ni mtu ambaye kafika mahala pabaya sana. Wako watu wa hivyo, na aghalabu ni wale ambao wanawaua viongozi. Mtu anayeamua kwenda kuua kiongozi wa nchi anakuwa naye keshajiamulia kufa. Moja katika mawili, ama lifanikiwe nalolitaka na mimi nisalimike, au lifanikiwe nalolitaka na mimi nikapotee. Wanakuwa washafika kwenye uamuzi mbaya watu wa aina hiyo. Na rekodi hizo katika nchi zetu zipo, za bara la Afrika, za Asia na hata Marekani zipo, na nchi nyingine za Ulaya, kwamba kuna mtu anafika mahala anasema potelea mbali mimi nife, lakini na yule aondoke. Watu namna hii wanakuwa ni watu hatari hatari sana. Haya, kwa hivyo inahifadhi, yamna'u al-i'tidaa, inazuia uadui ala al-hayati ya uhai, wa yahfadhu al-anfusa wad-dima, na inazihifadhi nafsi na damu kumwagika. Wa hadha yusamma aidan illa, na hii nayo itaitwa illa badala ya kuitwa nini? Sabab. Wa kad yakunu ghaira munasibin, ikiwa imelingana na lile jambo ndio inaitwa illa, ikiwa haijalingana na lile jambo itaitwa sababu ghair munasib.
Wakad yakunu ghaira munasibi, inaweza kuwa hailingani na haina mlingano kabisa na tukio lenyewe. Kaduluki shamsi, kama kutenguka jua. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Sura gani? Isra, eh? Subhanalladhi asra bi abdihi. Hii hapa kaisema kauluhu ta'ala aqimis salata liduluki shamsi, suratul Isra'i aya ya 78, na hiyo ni sura ya 17 katika mpangilio wa Qur'an. Kasema huwa sababu, hii ni sababu liujubi salati dhuhri, ya kupasa kusali sala ya nini? Ya dhuhuri. Piga mstari kwenye chini ya neno dhuhuri. Hiyo ndio tafsiri ya walio wengi kwamba ni sababu ya kuingia kwa sala ya dhuhuri, maanake jua sasa limepinduka, limepinduka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa kawaida tunajua kuwa jua linachomoza upande wa nini? Wa mashariki, na linazama upande wa nini? Wa magharibi. Ndivyo ilivyo Mwenyezi Mungu alivyoweka katika maumbile. Sasa linapochomoza kutoka mashariki kwenda magharibi lina muda wa wastani wa masaa 12 na nusu, wastani wa masaa 12 na nusu. Kwa hivyo kuikata safari ukaifikisha nusu ni masaa 6 na robo kwa wastani. Kwa hivyo likitoka kuna kuchomoza mpaka yakapita masaa 6 na robo, maana litakuwa liko katikati, litahitaji tena masaa 6 na robo kwenda zake kuzama. Sasa likiwa katikati pale bado adhuhuri haijaingia, ndio inaitwa istiwa. Ile ndio inaitwa noon kwa Kiingereza, sio nun yetu sisi ya Qur'ani, nun wao, Ile nun ina nukta yake moja, nun ile ni N double O N, noon, Ile ndio afternoon, ndio maana yake mchana. Noon ndio ile hali ya jua kuwa katikati. Sasa likishazidi upande huu ndio inakuja ile afternoon, baada ya ile noon ndio ile good afternoon, good afternoon, inakuwa mchana tayari umeingia, ambayo ndio inaitwa zawal kwa Kiarabu, ile zawalu shamsi, linakuwa limetoka upande huu kwenda upande huu. Sasa linakotoka ni mbali kuliko linako kwenda, yani safari iliyobakia ni ndogo kuliko safari ambayo tayari ameshaimaliza. Pale ndio inaingia sala ya dhuhuri, ndio inaitwa zawali ile, ambayo ni kuanzia 6:15 na kusogea mbele. Kuna siku wakati mwingine inazidi, inakuja kwenye dakika 20, wakati mwingine na nusu, inategemea na majira yanapokwenda, lakini wastani unaanzia kuanzia 6:15 na kuendelea. Ili ndio, na pale ndio tuna mjadala wetu kwamba Ijumaa inaweza ikasaliwa kabla ya pale au lazima iwe afternoon, lazima Ijumaa afternoon. Wanazuoni wengi wanasema Ijumaa iwe lazima dhuhuri imeshaingia, lakini wako rai ya zamani ilikuwa inasema hata kabla ya dhuhuri asubuhi tu. Ndio sasa hivi hawa jamaa waliokuja don't touch nao wanaipiga Ijumaa yao mapema tu, kama vile Idi, Wao hawajali nuni afternoon, zawali si zawali, wanapeleka tu. Jamaa hawa wanaitwa don't touch, Masoksi. Tunao sihaba wenzetu, tuko nao pamoja. Tunazungumza ile mitazamo yao na mitazamo yetu pale tunapoachana, Tunazisema zile kwa njia ya taaluma, sio kwamba tunamchukia mtu, la hasha. Kila mtu ana haki yake ya kuwa na rai na kuiamini rai anayoitaka yeye. Mimi sina ugomvi na mtu yote katika masuala ya taaluma, lakini najaribu kuelezea tu tuweze kufahamiana. Tumeelewana? Kwa hivyo hii ndio salatu dhuhur. Hii ndio rai ya walio wengi kwamba pale diluki shamsi, kutenguka jua au kukatisha safari jua nusu ni adhuhuri. Ndio tafsiri walio wengi. Lakini wako wachache waliosema hii ni sala ya alfajiri, sio sala ya dhuhuri. Lakini wachache sana. Ndio maana nikakwambia piga mstari kwenye neno dhuhuri. Baadhi ya wafasiri wamesema nini? Duluku shamsi ni alfajiri. Sasa alfajiri vipi? Alfajiri jua linapoanza kupiga hodi kutaka kuchomoza. Utasema jua linapiga hodi, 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 halijaingia. Lakini linapiga nini? Linapiga hodi, maana yake bado liko nje, halijaingia. Sasa likianza kufanya vile jua upande wa mashariki, nyota zinaanza kupotea. Na ndio maana ukitazama ule upande wa mashariki ile alfajiri kama bahala ni uwanda hivyo utambarare, utaona kule chini kabisa nyota zishatoweka. Unaziona kama kuna sehemu imeachia haina nyota kwa mstari. Tofauti na ukitazama upande wa magharibi, utaona nyota zimeshuka mpaka chini kabisa, kama vile unatizama kitu kinazama kile pale unaiona nyota. Inakuwa kama mfano wa ule mwemvuli uliokuwa umeanza kuharibika. So yule mwemvuli ukianza kuharibika unazidi upande mmoja unafanya kunyanyuka hivi. Au zamani tulikuwa tunasema kuna suruali zina chupa. Nakumbuka Amari, suruali zina chupa. Yaani ukishakuifua tu mguu mmoja unaweza kupanda juu, mguu mmoja kwa umeshuka shuka chini.
Sijui kama mnazikumbuka zile. Saidi, unakumbuka suruali za kuchupa za zamani? Sijui kitambaa kile kilikuwa kina nini, ukikitia maji tu zinapanda. Kwa hivyo sasa huku upande wa mashariki utaona nyota kama zimekwenda juu hivi, eh? Upande wa magharibi zimefanyaje? Zimelala. Alfajiri tayari ile inaingia. Kwa sababu kwenye horizon, kwenye upeo kule chini kabisa unaona nyota hazipo. Basi pale sasa kule upande ule kule ni ishara kwamba alfajiri, maana jua linapiga hodi. Kwa hivyo linasadikisha maneno ya mshairi mkongwe mmoja sana aliyosema, kaannaka shamsun walmuluku kawakibu idha talaat lam yabdu minhunna kawkabu. Alikuwa anamsifu mfalme akamwambia, wewe ni kama jua na wafalme wabakia wote ni kama nyota, na jua linapochomoza hakuna nyota inayothubutu, vyote zinaondoka. Na kweli jua likishakuchomoza sawa sawa, nyota hazithubutu tena, zinafanyaje? Zinaondoka. Kwa hivyo wengine wakasema duluk ni ule wakati wa kwamba sasa nyota za huku chini zinashindwa kuthubutu, za upande wa mashariki zinaondoka kulipisha nini? Jua. Pale ndio alfajiri inakuwa tayari, ingawa jua halijaja lakini linapiga hodi. Kwa hivyo wako waliosema duluk ni ile ya alfajiri na wako waliosema duluk ni hii ya adhuhuri. Na hii hapa mwandishi kaipa nguvu hii duluki ya adhuhuri, sio duluki ya alfajiri. Fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil laili wa qur'ana alfajri. Aqimis salata, dumisha kusali, liduluki shamsi, kwa kutenguka jua. Wale watu wa Tanga wanasema kwa kuseguka jua. Kusega manake kukaa pembeni, kuseguka jua, seguko Wana mambo yao mengine yanakuwa matusi, sega akaulegeza. Haya, aqimi salata liduluki shamsi, simamisha sala kwa ajili ya kuseguka jua au kutenguka jua, ambayo ni Suratul Isra. Kwa hivyo inaonekana wazi, wa uquluna la tudriku munasabatan dhahira, na akili zetu hazidiriki mnasaba wa moja kwa moja baina sababi wal hukmi, baina sababu na hukumu. Kwa nini tuambiwe tusali wakati jua linaseguka au wakati jua linamaliza nusu ya safari yake? Akili zetu haziwezi kugundua sababu yake. Kwa hivyo haiwezi kuwa ila. Hiyo ndio sababu. Sababu ni kile kitu ambacho wewe huwezi kugundua kwa nini kimewekwa hivyo. Ila ni kile ambacho unaweza kugundua wewe kwa nini kimewekwa hivyo. Na kwa sababu ukishagundua unaweza kulinganisha na mengine. Lakini ile ambalo hujagundua kwa nini limewekwa hivyo huwezi kulinganisha na mengine, utatekeleza kwa sababu ndo hakuna budi. Tumefahamiana? Ni kama sisi tunaheshimu wazazi wetu, baba zetu na mama zetu. Hatujui kwa nini baba yako, huwezi kujua kwa nini baba yako kamposa mama yako, unajua? Na kwa nini mama yako alikubali kuolewa na babako, unayajua hayo? Basi wewe unabaki tu kusema baba na mama wameoana, unawaheshimu, ngoma imekwisha. Wala huwezi kwenda kuwadadisi. Sasa baba ilikuwaje, ulimpatapataje mama we? Kamuulize uone. Sisi kwa zamani utakuwa mikwaju mingi sana. Una dabu mshenzi we. Kama nilimtongoza Forodhani kule kwa mara ya mwanzo, tutaka nikuelezee mambo yote. Haya. Ishakuwa balaa. Kwa hivyo kule unasalimu amri, husogei. Ndio sababu. Sababu unakuwa husogei, kazi yako kusalimu amri, unaheshimu kwa sababu akili yako haijui kwa nini jambo lile limewekwa. Hata ukibahatisha bahatisha hupati kitu kizito. Tofauti na ila. Ila unaiona wazi wazi kwamba hii ndio sababu. Wa uquluna, na akili zetu, la tudriku munasabatan dhahira baina sababi wal hukmi. Wa shuhudu shahr Ramadhan, na kuhudhuria mwezi wa Ramadhani ili ujubi siyami, kwa kupasa kufunga. Fi qaulihi ta'ala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, faman shahida minkum shahra falyasumu, atakayehudhuria miongoni mwenu mwezi wa Ramadhani na ufunge. Na tunatafsiri shahida kuhudhuria, hatutafsiri kuona, ingawa tunafahamu kuwa wako wafasiri waliosema faman shahida ay faman raa, atakayeona. Lakini kwa mujibu wa mtiririko wa aya, shahida haimaanishi kuona kabisa, inamaanisha kuhudhuria, yani kuwepo, kwa sababu mbele kasema waman kana minkum maridhan au ala safarin, kwa ni mgonjwa na aliyeko safarini hauoni mwezi. Sasa mbona kawatoa katika hukumu hii? Kwani wao hawajauona? Na aliyekuwa si msafiri na si mgonjwa lazima auone mwezi. Anaweza kuwa si msafiri akalala, wala si mgonjwa akalala asiuone mwezi. Kwa hivyo shahida hapa si suala la kuona mwezi, umo ndani ya ule mwezi, we hujasafiri, huna dharura yoyote, ndo aliyehudhuria mwezi, faman shahida minkum. Lakini tunafahamu kwamba tafsiri zina mivutano, si tunasema tu kilichopo, tunafahamu na nyingine pia nazo Zipo, wala hatugombani. Tumeyazungumza sana hayo kwenye masemina, tumefika mahala tumesema kila mmoja afate kile ambacho karidhika nacho. Faman shahida minkum shahra falyasumu, basi atakayehudhuria miongoni mwenu mwezi na ufunge mwezi huo. Na shahri hapa ni mwezi wa siku, sio mwezi wa kutizamwa kwa macho, kwa sababu hapa inazungumzwa lugha ya Kiarabu, haizungumzwi lugha ya Kiswahili. Katika Kiswahili ukisema mwezi inakuja manake ule unaotizama na huu mwezi, huu mwezi wa ngapi? Unaona tumeuita mwezi huu, kwani tunautizama huu kwa kuandama au tunakusudia siku? Mfungo saba aliosema sawa, kajibu vile vile mwezi. Kuna mwezi huu mwezi siku na mwezi ule mwezi sayari. Ndio Kiswahili kina utata pale. Alinikumbusha Albahari, mwalimu Kamba kamba mfunge kamba kwa kamba. Huyo mwalimu anaitwa Kamba na Kamba kasema mfunge kamba mdudu wa baharini kwa kamba hii ya kufungia. Sasa ziko kamba nne humu ndani na kila mmoja ina maana tofauti. Mwalimu Kamba kamba, huyo mwalimu jina lake Kamba, na Kamba kasema mfunge kamba yule mdudu wa baharini kwa kamba hii ya kufungia. Kamba ziko ngapi? So nne humo ndani ya sentence moja. Mwalimu Kamba kamba mfunge kamba kwa kamba, lafudhi tu imetofautiana, kuna kamba na ka. Sasa Kiswahili kiko hivyo na lugha nyingine zote, lakini Kiswahili kiko hivyo kwa kiasi kikubwa sana. Sasa mashekhe wetu wakati mwingine wanakuwa wanaongozwa na Kiswahili mahala ambapo walitakiwa waongozwe na Kiarabu. Neno shahr kwa Kiarabu lina maana ya mwezi, siku. Huu tunazohesabu mwezi mosi, pili, sio mwezi ule tunaoutazama. Ule una majina matatu. Una hilal, una badr na una kamar. Hayo ndio majina yake matatu, na majina haya kila moja ina sababu yake. Hilal ni pale unapoonekana kwa mara ya mwanzo, wayasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miandamo. Kwa hivyo hilal manake mwandamo. Hata mtu akiitwa hilal manake mwandamo. Umenifahamu? Badr ndio ile badru, manake mwezi uliotimia wote. Tala albadru alaina min thaniyatil wadai, mwezi kitangara, mwezi mdande wote mzima. Alafu qamar ni mwezi katika hali yoyote. Kwa hivyo hakusema faman shahida minkumul hilala, kasema faman shahida minkum shahra. Kwa hivyo hapa haizungumziwi habari za kuona mwezi. Kuona mwezi zimezungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaitumul hilala fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru fa in ghumma alaykum faqduru lahu au faatimu 30 Shaaban. Haya, twendeni, lakini si mada yangu leo. Tuko katika kusomesha usul fiqh, wasije watu wakachokozeka hapa wakataka mjadala, nitawavunja vibaya sana. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, atakayehudhuria miongoni mwezi na ufunge. Suratul Baqara aya 185. Kwa hivyo imeonekana wazi kwamba sababu ya kufunga ni kuingia kwenye ule mwezi, na mwezi unajulikana kwa kuandama. Sawa, ukenda kwa hesabu hiyo, kwa hivyo inakuwa ni sababu. Wa kaulu sallam sumu liruyati, ndio ile pale, na kauli ya Mtume sallam aliposema fungeni kwa kuonekana kwake, waftiru liruyati, na fungueni kwa kuonekana kwake. Na hapa napo vile vile kitafsiri walikuwa wanatupeleka wazee wetu, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuuona na fungueni kwa kuuona. Fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake huo mwezi. Maana ru'ya ni masdar wa huwa mudhaf wal ha mudhafun ilayhi. Iko nyingine sema idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru, mtakapouona fungeni na mtakapouona fungueni. Sawa, hiyo iko wazi kwa sababu kuna dhamiri idha raaitumuhu, wao hu, mtakapouona fasumu, fungeni, wa idha raaitumuhu, na mtakapouona faaftiru, fungueni. Ile iko wazi, lakini hii fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake. Wal aqlu la yudriku munasabatan dhahira, na akili haidiriki mnasaba au mlingano wa wazi litashrii alhukmi, kwa kuwekewa sheria hukumu, kwamba kwa nini iwekwe sheria hukumu katika fungamanisho la kuona mwezi na kuingia mwezi wa Ramadhani. Akili yako haiwezi kugundua haraka haraka kwa nini iwe hivyo. Ni uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Inawezekana zipo hikma ukazibahatisha, nyingine ukazipatia, nyingine ukazikosea, lakini haijaonekana wazi kwa nini iwe hivyo. Maana mtu mwingine sasa, kama kufunga si siku 30 sinaanza siku yoyote. Ingekuwa ni rai naanza siku yoyote. Nitaanza katikati. Kwani nikifunga katikati 15 kamaliza funga 15 za mwezi unaofuata sitopata 30. Lakini Mwenyezi Mungu anataka hapana, muanze na kuumaliza kwa hikma yake yeye mwenyewe jalla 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 ndani ya mwezi huo. Kwa hivyo hilo nalo linakuwa ni sababu.
Wa ashhurul hajj, na miezi ya hija, sababu ni sababu liujubi alhaji, ya kupasa kuhiji, ala almustatii, kwa mwenye kuweza. Alhajju ashhurun ma'lumat fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema alhajju ashhurun ma'lumatun, hija ni miezi inayojulikana. Faman faradha fihinna alhajja, basi atakayekadiria ndani ya miezi hiyo kufunga, kakadiria maana yake kapanga, atakayepanga samani ndani ya miezi hiyo kuhiji, fala rafatha, basi hakuna mambo ya starehe za ngono, wala fusuka, wala uovu, wala jidala, wala ubishi, fil haji, katika mambo ya hija. Suratul Baqara sura ya pili aya 197. Nairudia aya, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum inajulikana ratiba yake. Faman faradha fihinna, basi atakayekadiria ndani yake, yani atakayepanga ndani ya miezi hiyo alhajja kuhiji, ajue fala rafatha, hakuna ndani yake mambo ya starehe, starehe za kuingiliana mwanamke na mwanamume itakuwa hakuna katika ratiba ya hija yote mpaka tumalize. Na hapa rafatha zinakusudiwa ni zile za halali, bila shaka za haramu hazifai wakati wowote. Hapa za halali katika kipindi hicho utakachopanga we kuhiji, ushakuwa ndani ya ratiba, pia zitakuwa hazifai. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kule, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, usiku wa kufunga mmehalalishiwa nyewe kustarehe na wake zenu, kwa sababu watu wa mwanzo walikuwa kwao wakifunga wanafunga yote, hamna vile vitu. Na siku ya Idi wakifungua wanafungua vyote, wakati mwingine wanaacha kula kwanza, wanakula mzigo. Siku 30 mmekaa tu mnatizamana kama masanamu, si mchezo, mnadunduliza uji tu mje muunywe siku ya sikukuu. Sasa Mwenyezi Mungu akasema Waislamu hawa walivyo wajanja watashindwa kufanya mambo haya, bora niwaachie. Akawatufungulia hiyo, alhamdulillah. Mtu akishamaliza tarawih anakwenda kufuturu futari nyingine zote. Kwa hivyo alhaji wa shuru maalumatu fa mafradha wala rafatha, hakuna habari ya starehe za mwili, wala fusuka, wala uovu wa kupigana, wa kugombana, maneno mabaya nini, hamna. Wala jidala, wala ubishi, hata kama ni wa halali, hamna. Maanake fusuq ni ya dhambi, jidali ziko zinakubaliwa, mijadala ya halali, wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, lakini wala jidala, wala hakuna mambo ya kushindana fil haji, katika kipindi cha hija chote. Wala nudriku munasabatan maqula, tena suratul Baqara kama tulivyosema, wala tugundui mlingano unaoingia akilini baina sababi wal hukmi, baina sababu na hukumu. Wasema hadha sababan la illa, na hii inaitwa sababu, sio nini, sio illa. Tunaweza kuibahatisha kwa Mwenyezi Mungu anataka tukae kwenye nidhamu ile, ni kama kambi, kipindi kile unakuwa tuko kambini, na kambi na nidhamu za ziada, unaweza ukasema hivyo, lakini sababu hasa za msingi anazijua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tunazibahatisha bahatisha. Wakad yakunu sababu sababan li hukmi taklifi, na sababu inaweza kuwa ni sababu ya hukumu ya kimajukumu. Tumezieleza kule ahkamu taklifia kwamba ni wajibu, ambayo pia inaitwa fardhi, mandubu, haramu, makruhu na mubaha. Lakini tukasema mubaha nayo kuingiza mle kuna ati ati, kwa sababu mubaha si jambo ambalo linaingia kwenye wajibu moja kwa moja au kwenye haramu moja kwa moja au kitu kama hicho. Ala kul hali, zile ndio ahkamu taklifia kama takadama, kama ilivyotangulia fil amthilati sabiqa, katika mifano iliyotangulia. Almunasibu wa ghairi almunasib, na zinazolingana na zisizolingana. Wa mithlu, mfano vile vile milki nisabi shar'i, kumiliki kiwango cha kisheria, sababu liijabi zaka, ndio sababu ya kupasa kutoa zaka. Sio kila mtu ana wajibu wa kutoa zaka, si kila mwenye kumiliki ana wajibu wa kutoa zaka, inategemea anamiliki kiwango gani katika mifugo, katika mazao, katika mali, biashara. Kuna kiwango maalum katika kila jambo, vimewekwa viwango kwenye zaka. Kwa hiyo kama hajamiliki kiwango hicho, wajibu wa kutoa zaka hana, itabaki kwake ibada ya sadaka, na sadaka itakuwa ni khiari, lakini inahamasishwa sana kwa watu wanaofanya biashara, watu wanaofanya mambo ya kilimo, watu wanaofanya mambo ya mifugo. Hata kama watakuwa hawajafikia kiwango cha kutoa zaka, wanatakiwa watoe sadaka. Haidhuru, sadaka ni kujikisia mwenyewe. Hakuna kiwango maalum, chochote kile kitakachomnufaika mnyonge kitakuwa ni sadaka, lakini unahamasishwa utoe zaidi sadaka kama hujafikia kiwango. Kwa hivyo liijabi zaka ndio sababu ya kisheria ya kuwajibisha zaka, kile kiwango. Wasarika, tuna wizi, sababu ni sababu kisheria liijabi qat'i yadi, kwa kupasa kukata mkono. Kwa hivyo mtu kama hajaiba akatwe mkono, hata kama sheria ya Kiislamu inatawala. Na huo wizi wenyewe kiwango na kiwango maalum, sio kwamba kaiba doriani Kaiba nazi moja unamkata mkono. Kiko kiwango chake. Na bado wanazuoni kwa sasa wanavutana juu ya tathmini ya hicho kiwango chenyewe, lakini kimetajwa kwa mujibu wa sheria kiwango chake maalum kama ilivyo kwenye viwango vya zaka. Kwa hivyo sio kwamba mkaiba penseli labda mnamkata mkono, au kapita mahala kinyozi alikuwepo kasinzia akabeba nywele za watu zilizokuwa zishanyolewa anakwenda nazo mbio, mnasema mwizi kaiba nywele, eh? Hataki kamatwa kweli, kaiba nywele kwa sababu ile ni mali ya watu, hajapewa ruhusa, na pengine huyu ni mwanga au mganga wa kienyeji anataka kwenda kuzichoma kuzifanyia kafara, eh? Unajua kama nywele zinatumika kwenye mambo ya uganga, na hasa zile nywele za maeneo yale ya viwanja, zile ndo zinahitajika sana. Bwana Amani, tahadhari wasizichukue watu, unaweza kwenda kukufanyia kazi huko, eh? Mezangu nazilinda kweli kweli, ndio maana wazee wa zamani wanasema uzifukie zile. Ziliuzwa, eh? Unaona kazi hiyo? Ahmad, wewe si kama si mnunuzi wa hizo haya. Kwa hivyo tunachozungumza ni kwamba haya mambo ya wizi yana viwango vyake, yana vitu vyake, yana namna zake kwa mujibu wa sheria. Wal maradhu sababu libahati alfitri fi Ramadhan, na ugonjwa ni sababu ya kuhalalisha mtu kufungua katika mwezi wa Ramadhani. Ugonjwa ni sababu ya mtu kufungua katika mchana wa mwezi wa Ramadhani akala, ni sababu iko wazi. Wakad yakunu sababu sababan liithbati milki, na inaweza kuwa sababu ni sababu ya kuthibitisha mamlaka au halin au halali au izalati ma au kuviondoa viwilivi. Ikawa ni sababu ya kukuthibitishia mamlaka kwamba wewe unakimiliki hicho kitu, au kukuondolea mamlaka kwamba wewe hukimiliki tena. Au kuhalalisha jambo kwamba litakuwa halali kwako, au kuondoa uhalali kwamba sasa si halali tena kwako. Kwa mfano kalbai, kama biashara, liithbati almilki wa izalati, kwa ajili ni sababu ya kuthibitisha mamlaka na kuondoa mamlaka. Unapouza kitu, manake sasa yule aliyenunua kisha kuwa na sababu ya kumiliki kile kitu, lakini wewe uliyeuza sasa ushakuwa na sababu ya kuondoa mamlaka kwenye mikono yako. Kwa hiyo biashara inafanya mambo mawili, inaondoa mamlaka kutoka kwa muuzaji, halafu inaingiza mamlaka kwenda kwa mnunuzi. Kwa hivyo imeondoa mamlaka kwa upande mmoja na imethibitisha mamlaka kwa upande wa nini? Kwa upande wa pili. Tumefahamiana? Kwa hivyo ile biashara itakuwa sababu liizalati almilki wa ithbati almilki, ni sababu ya kuondoa mamlaka kwa muuzaji na ni sababu ya kuthibitisha mamlaka kwa mnunuzi. Na ndoa vile vile itakuwa ni sababu ya kuhalalisha kitendo kile cha kijitu kizima baina mwanamke na mwanamume, na kwamba kama na talaka ikimaliza eda itakuwa sababu ya kukiharamisha. Hata kama alikuwa mkeo ulishamuacha na eda ishakwisha, hamruhusiwi tena kufanya lile jambo. Kwa hivyo itakuwa zawaji ni sababu lilhil, ya kuhalalisha. Wa talaqu sababun lilhurmati, itakuwa ni sababu ya kuharamisha. Kwa moja linaingiza mamlaka na moja linatoa mamlaka. Walwaqfu, na kuweka wakfu mali. Walitqi, na kuachia mtumwa huru. Lisqati almilki, nazo ni sababu za kuondoa mamlaka. Ndio, yani nyumba yako mwenyewe ukishakuandika wakfu ikawa wakfu, huwezi tena kuiuza, itabidi ufuate yale masharti ya wakfu uliojiwekea wewe mwenyewe, kwa sababu umeondoa mamlaka yako mwenyewe binafsi, umepeleka kwenye mamlaka ya ule ukoo uliowekea wakfu au ile jamii uliowekea wakfu. Kwa hivyo umeondoa mamlaka kutoka kwenye mikono yako kwenda kwenye mamlaka nyingine. Kwa hivyo inakuwa ni sababu. Na kumwacha mtumwa huru hali kadhalika, na kukigawa kitu hali kadhalika, shamgaia mtu kitu si chako tena. Wazawaju lithbati alhil, na ndoa kwa ajili ya kuthibitisha alhili, uhalali wa kuingiliana. Watalaqu liizalati, na talaka kwa ajili ya kuondoa uhalali huo, nishalisema kule nyuma. Walqarabatu, na ujamaa wa karibu, listiqaqi alirthi, ni sababu ya kusaiki mirathi, kwamba ni jamaa yake wa karibu kwa ukaribu gani na mirathi yake itapatikana kwa namna gani. Wa itlafu almali, na kuharibu mali za watu wengine, listiqaqi dhamani ala tali ala almutlif, kwa mutlif, lamu itakuwa na kisra, pana mimu hapo lakini imeandikika kwa udogo sana. Listiqaqi dhamani ala almutlifi, kwa kustahiki dhamana yule aliyeharibu, aliyetilifu. Wale wenzetu wanaozungumzia kutilifu, watu wa nyumbani wanajua kwamba kutilifu sio kutilifiwa, yani sitaki kuharibiwa. Kutilifu maana yake ni kuharibu. Sasa kile ni Kipemba cha Kiarabu au Kiarabu cha Kipemba? Ati Mkongo huko ni Kipemba cha Kiarabu au Kiarabu cha Kipemba? Bala hao Kiarabu cha Kipemba au Kipemba cha Kiarabu? Kipemba cha Kiarabu sio Kiarabu cha Kipemba, maana Waarabu hawazungumzi Kipemba.
Kwa hivyo Kipemba cha Kiarabu, kutilifiwa, sitaki kuharibiwa kitu changu. Kutilifu ni kuharibu, atlafa. Kwa hivyo kwa kile ambacho, kwa yule ambaye katilifu, yani kaharibu, atalazimika kulipa kwa sababu yeye ndio alokiharibu. Wasababu, na sababu, imma maqdurun lilmukallafi, ama iwe inawezwa na yule aliyelazimishwa na sheria, kalqatli al-amdi, kama kuua kwa maksudi, sababu liijabi alqisas, ni sababu ya kuwajibisha kisasi, kwa sababu kalifanya jambo anaweza kuliacha. Ikiwa makdur manake analiweza, anaweza kulifanya na anaweza kuliacha, kama ilivyokuwa kuzini, unaweza kuzini na unaweza kuacha kuzini. Waluqudu, na mikataba yote, min bai'in, ikiwa kuuza, wa ijara, kukodisha, wa zawaji, ni kuoa, asbabun, hizo ni sababu, liahkami, kwa hukumu zake, almutaratibati alaiha, zinazoambatana nazo. Na anaweza mtu kufanya akitaka, anaweza kuoa, anaweza sioe, akitaka anaweza kuuza, akitaka hauzi, akitaka anakodisha, akitaka hakodishi. Kwa hivyo ni sababu makdurun, imo ndani ya uwezo wake, na uwezo wa mtu ni kwamba anaweza kufanya na anaweza kuacha kufanya. Wa imma ghairu maqduri lilmukallafi, na ziko nyingine haziwezwi na mukallaf. Kwa hivyo hizo ndio sababu ambazo anaweza kuzifanya na anaweza kuacha kuzifanya, zinaitwa maqdur. Wa imma ghairu maqduri lilmukallaf, na ziko ambazo haziwezwi na yule mukallaf, manake ama hawezi kuizuia isifanyike au hawezi kuifanya kabisa, haimo ndani ya uwezo wake. Ile ya mwanzo ni sababu, lakini imo ndani ya uwezo wake. Kwa hivyo anaamua yeye kufanya na kuto kufanya. Hii ya pili haimo ndani ya uwezo wake, na kwa hivyo haamui yeye kuifanya au kuifanya. Anatoa mfano kadukhuli alwaqti liijabi sala, kama kuingia wakati kwa ajili ya kupata sala. Sasa umeingia wakati wa lishaina na huyu ameshaadhini, lakini hakuna hata mmoja kati yetu sisi aliyefanya lolote katika kuhakikisha lishai inaingia au kuizuia isiingie. So hii ni ghairu maqdurin lilmukallaf, iko naturally kwa mujibu wa maumbile, hatuna uwezo nayo, haimo ndani ya uwezo wetu, hatuwezi kuifanya wala kuacha kui. Wasigharu, na utoto, lithubuti alwilaya ala saghiri, kwa kuthibiti usimamizi juu ya mtoto mdogo. Alwilaya manake usimamizi au utawala, ndio tunapata neno wilaya hili la Kiswahili, wilaya hii ya kusini, wilaya ya kati, wilaya nini, manake ni eneo la utawala. Alwilaya. Khomeini aliandika kitabu kinaitwa Wilayatul Faqih, utawala wa mwanasheria ya Kiislamu faqih, Kilikuwa maarufu hicho cha al-Imam al-Khomeini aliyekuwa kiongozi wa mapinduzi ya Iran. Kilikuwa maarufu sana kitabu chake Wilayatul Faqih, na nafikiri alikitoa kabla hajaingia kwenye madaraka, tangu alipokuwa tu mwanachuoni anafundisha. Kikubwa kizuri kidogo, si kikubwa sana, lakini maudhui yake nzito. Kazungumzia Wilayatul Faqih. Sasa anasema wasigharu lithubuti alwilayati ala saghiri, na udogo kwa ajili ya kuthibitika utawala juu ya mtoto mdogo, kwamba mtu madhali ni mtoto mdogo atatawaliwa tu, hawezi kujitawala mwenyewe, na hii yeye hana uwezo wa kuiondoa. Akasema mimi sasa sitaki kutawaliwa. Utaki kutawaliwa vipi na wewe mtoto mdogo? Utatawaliwa tu. Umenifahamu? Hawezi kuiondoa wala hawezi na mtu mzima akasema mtu mzima nataka kutawaliwa. Utatawala mambo yako mwenyewe mpaka uwe labda kichaa au mgonjwa, ndio tutakufananisha na mtoto mdogo. Lakini una akili timamu, unataka uvivu tu sasa. Yaani wewe ushaoa, una watoto, afu unarudi nyumbani kwenu unasema mnilee wazee wangu kama zamani, mnilishie mke wangu, mnilishie na watoto wangu. Hao utaomba toka katafute kazi huko. Wilaya gani wewe sasa hivi tena utawaliwi, wewe unajitawala mwenyewe. Umenifahamu? Ndio kama wale ndama wanapofuata mama zao kwenye ng'ombe wale wanafuata na numa numa yule ndama, lakini kuna wakati mama anaanza kumwacha. Ukimwona mama anamwacha ndama kwenye distance kubwa, ujue tayari anamwachia utawala wake. Sasa wilayatul faqih, anza mwenyewe kujitawala, Ndio mara anakuwa mtamba yule muhuni sasa, maana yake anarudi time anazotaka kwenye zizi. Na mwisho anapigana kabisa na mzee wake, toka hapa katafuta mwenyewe chakula yako, usinihangaishe mimi, kwa sababu ishakuwa sasa si mdogo tena. Lakini yule wa mwanzo anakuwa lazima awe karibu, kwenye paka, kwenye mbwa, kwenye wanyama moto, hata kwenye kuku, ndio hivyo. Kwa hivyo asigharu lithubuti wilayati ala saghir wal qaraba lilirthi, na ukaribu kwa ajili ya kurithi. Yani mtu madhali ndugu yako na jamaa yako yuko karibu, atakurithi kwa mujibu wa sheria kadri itakavyokuwa sheria imesema. Na kama si jamaa yako, hata ukiamua wewe jamaa yako, hawi jamaa yako na hakurithi. Kwa hivyo ni jambo ambalo haliwezi kutengenezwa na mtu, linatengenezeka na maumbile, ghairu maqdurin lilmukallaf. Sasa wa hukmu sababi, ndio hitimisho la somo lake la leo. Na hukumu ya sababu, annahu idha wujida, Kwamba ikipatikana wujida, wau itiwe dhumma, jimu itiwe kisra, wujida na dali itakuwa nafata. Fa idha wujida, idha wujida, ikipatikana, tarataba alaihi musababuhu hatman, atapatikana yule msababishwa wake kwa vyovyote. Madhali ile sababu ishapatikana na kilichosababishwa lazima kipatikane. Ikiwa jua lishazama, basi magharibi lazima sasa iwe ishaingia na wajibu wake utakuwa umeshapatikana. Ikiwa jua limeshatenguka kutoka mashariki kwenda magharibi na lishazidi katika safari yake kutoka mashariki, adhuhuri itakuwa imefanyaje? Imeshaingia, lazima, hakuna namna ya kukwepa huo ukweli. Mwezi umeshaandama, Ramadhani imefanyaje? Imeshaingia, hakuna namna ya kukwepa. Mkasema tukae kikao tuseme safari hii njaa imekuwa nyingi, tunaisogeza mbele Ramadhani, haisogezeki mbele. Au mkaona mwezi huu ni wa mavuno mkubwa Shaabani, basi kwa nini tusifunge kabisa Ramadhani, turudishe nyuma? Hayo ndio mambo walikuwa wakiyafanya makafiri, yuhillunahu aman wa yuharimunahu aman liwatiu iddata ma harrama Allah. Wao walikuwa wanafanya vikao kuhusu miezi mitukufu waliopewa, wasema safari hii bwana tuna ugomvi na jamaa, wacha tuicheleweshe miezi mitukufu tupigane vita. Wanaichelewesha, wanaitanguliza, wanazipanga zile tarehe wanavyotaka. Hakukuwa na fixed number ya mambo fulani katika Uislamu. Katika sababu zilikuwa ghairu makduri mukallaf, ndio kabisa huna namna ya kuzipangua. Lianna almusabbaba, kwa sababu kisababishwa, la yatakhallafu, hakika nyuma, an sababu na sababu yake shar'an, kwa mujibu wa sheria. Inakuja sababu kwanza, alafu kile kilichosababishwa lazima kifanyeje? Kifuate. Sawaan aqasada man bashara sababa, ni sawa sawa amekusudia aliyeifanya ile sababu, tarataba almusabbaba alayhi, kitapatikana alichokisababisha, am lam yaksidu, au hata kama hajakusudia kimeshapatikana kile alichokisababisha. Faman safara, basi ile safiri, thabata lahu ibahatul fitri fi Ramadhan, itathibiti kwake uhalali wa kula mchana katika Ramadhani. Sawaan aqasada am lam yaksid, ni sawa sawa kwa safari ile ikakusudia kula mchana au hajakusudia kula mchana, lakini ruhusa ataipata. Ndo katika nchi za Kiarabu kuna watu wengine wanakuwa wajanja, Ramadhani wanachukua likizo wanakwenda Ulaya. Tena nchi huwezi kuamini ukitajua majina yake, na ukiwaona na makanzu na nini walivyovaa pale utasema hawa wameshaingia peponi kabla kiyama. Ukiwaona vile waliposema hawa washaingia peponi kabla nini? Kabla ya kiyama. Lakini rafiki yangu haujaandama mwezi Shaabani tu 28 tiketi Ulaya mpaka Idi na kuisha, ndo anarudi yeye na watoto wake.
Na uko Ulaya anavaa makanzu.
Ndio sijui huko Ulaya wanavaa kama chupi au nini, lakini wanakwenda kustarehe. Wako kabisa na wana pesa zao, na wewe utashangaa kweli kweli. Watu mwingine sisi malofa huku, lakini alhamdulillah yeye Ramadhani tunaiheshimu wengi wetu. Zamani tulikuwa tunasifiwa Zanzibar hapa kwa Ramadhani, na siku hizi hapa hapa Zanzibar napo Ramadhani ukipita machimbo bado kumeharibika sasa, si kama zamani.
Na huko anabadilisha majina. Mwezi wa Ramadhani anakuwa Agostino au John.
Ahmadi bwana, tutakutafutia tiketi ya kwenda Irani, naona leo umekuwa na matatizo. Waman tazawaja, na aliyeoa, wajaba alayhi almaru, itampasa mahari wa nafakati zaujati, na huduma ya mke, hata kama kakusudia akioa apate dezo. Kwa mimi naoa bure, sitolipa mahari wala sitotoa huduma. Madhalika oa mahari atakuwepo, akisamehewa swala jingine kwamba mahari yashajulikana lakini kasamehewa, hilo ni jambo jingine lina mjadala, lakini anajulikana alidaiwa mahari kiasi fulani akasamehewa. Na huduma za mke zipo. Sasa kama mwanamke anasema hali yako mbaya nitajihudumia mwenyewe, lakini tafuta kazi, sawa, kwa makubaliano, lakini ule wajibu wa kumhudumia mke uko pale pale na mahari yako pale pale mpaka yapate msamaha au yashughulikiwe kwa namna nyingine. Ndio mkataba wa ndoa unavyosema. Wanafakati zaujati, na huduma ya mke. Waman talaqa zawjatahu, na atakayemwacha mke wake, thabata lahu haqu murajatiha, itathibiti kwake haki ya kumrejea. Wala uqala la raja'ta li, hata akisema kwamba sitokurejea au sina rejea mimi, sasa nimekuacha mshenzi wewe na sikurejei mpaka kufa mimi. Alafu baadaye akakaa akasema nataka kumrejea mke wangu, hazuiwi madhali yumo ndani ya eda. Kama angeapa ndo pangekuwa na tatizo. Nimekuacha wallahi alazim, kama nitakurejea wewe mimi hey, nife kafiri. Ndio maneno ya Kiswahili. Akishasema hivyo basi akitaka kumrejea kutakuwa na kafara ya kuvunja kiapo. Anafanya kafara ya kuvunja kiapo kwa ajili ya kumrejea. Lakini kwa kusema tu sikurejea hata siku moja, mwanamke gani wewe? Bora ungefuga chatu humu ndani kila siku ungamletea kuku ungekuwa na salama kuliko uwe mshenzi mkubwa. Basi sikurejei tena we. Maneno makali makali, itakuwa akasema tu maneno makali, lakini bado haki ya kurejea iko pale, iko pale pale.
Lianna almusababa yataratabu bitartibi shari, kwa sababu kisababishwa kimewekwa kwa taratibu za kisheria, la min alinsani, si kwa sababu ya binadamu. Wa thamma rabt, na kwa hivyo kuna thamma au thumma, wa thamma au watamma, watamma ni teyo, watamma rabtu, na umetimia mfungamano baina almusabbab musabbib wal musabbab. Ikiwa zote kazitia mimu, basi bei ya kwanza itakuwa na kisra katika neno la kwanza musabbib, na bei ya kwanza katika neno la pili itakuwa na fatha musabbab. Watamma rabtu, na pametimia fungamano baina almusabbib wal musabbab, baina ya msababishi na msababishwa, bisuna illahi, kwa kutengenezwa na Mwenyezi Mungu, wa iradati, na kutaka kwake Mwenyezi Mungu, sio kutaka binadamu. Kwa binadamu hawezi kupangua jambo ile.